Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ya, majina yangu naitwa Curtis Austin, mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania kanda ya kaskazini. Kama ambavyo mwenzangu ameelezea ni kwamba mashindano ya Miss Tanzania kanda ya kaskazini yataanza rasmi tarehe 28 mwezi huu wa 7. Na kambi tunatarajia kuanza kambi kuanzia tarehe 18 katika hoteli ya Serena Duruti, na hiyo kambi itakuwa ni kambi ya siku 10 baada ya kukamilisha kupata warembo wa kutoka mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Hii imetokana na kwamba kuna mikoa mingine miwili imejitoa katika mashindano haya, nikiwa namaanisha mikoa ya Manyara na Tanga. Sio kujitoa actually, ni kwamba wameshindwa kupata mawakala wa kuweza kusimamia mazoezi haya ya kutafuta walimbwende ambao watashiriki katika mashindano ya kanda na mwisho wa siku kupata ambao wataenda katika mashindano ya taifa watakapokuwa wametoka kanda. Hivyo basi tukiwa kama uongozi wa Kismat na kanda ya kaskazini ya Miss Tanzania tunawakaribisha watu wote waweze kufika au yani waweze kuhudhuria katika event yetu ambayo tutawatajia tarehe na wageni waalikwa na wasanii ambao watakuwa wamehudhuria katika event hiyo, muda ambao tutakao kuwa tunapokea warembo kutoka katika mikoa mbalimbali.
Okay, wamejitoa kwenye ngazi ya kanda au hata kwenye mikoa pia.
Ya, kwenye mikoa nimemaanisha kwamba yani kanda kama kanda ina include mikoa minne kwamba Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga. Sasa Manyara na Tanga wameshindwa kupata mawakala wa kuweza kusimamia zoezi hili hapa, na hii inatokana na kwamba zoezi hili hapa katika mwaka huu kama ukiangalia vizuri ni kwamba kwanza limechelewa kwa kiasi fulani, afu cha pili nadhani ukata nao umechangia, kwa sababu ili uweze kuwa wakala katika ngazi hizi hapa ni kwamba kuna aina ya ada ambayo unatakiwa kulipa na vigezo ambavyo unatakiwa uvitimize. Ada ya kwanza unayotakiwa kulipa kwa ngazi ya kanda unatakiwa ulipe milioni 1, na kwa wanaofanya ngazi za mikoa wanatakiwa walipe 500,000. Kwa hiyo labda kutokana na hali ya uchumi jinsi ilivyo, wale ambao walikuwa wanatakiwa wafanye ngazi za mikoa labda masuala ya pesa ya kukaa vizuri wakashindwa kufanya submission ya malipo, na pia hata kuwa na vigezo. Maanake sasa hivi tofauti na zamani ni kwamba kuna vigezo ambavyo mtu anatakiwa awe navyo. Cha kwanza anatakiwa awe na kampuni, cha pili anatakiwa awe na leseni ya BASATA ya kuendesha mashindano na vitu vingine vingi ambavyo kamati ya Miss Tanzania Taifa imeviweka kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba mashindano haya hayajai rongorongo wala hayajai vitu vyote ambavyo vinaweza vikasababisha kuharibu mashindano haya kama ilivyokuwa imetokea hapo awali.
Ambao ni mkoa ifuatayo: Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Zoezi ya kwanza tushapata Miss Arusha ambayo ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Tunatarajia kupata Miss Kilimanjaro tarehe 14 mwezi huu tu, na Miss Kanda itakuwa tarehe 28 mwezi wa 7. Venue tutatangazia baadaye. Kwa mengine ya ndani zaidi mwenyekiti ataelezea.
Ndio maana nilisema nilianza na music concert kama tuna test. Baadaye music concert ndio ikatufanya mpaka na sisi tukapata kanda ya Miss, yani kuendesha Miss Kanda. Na huko huko tukapata njia nyingine, kumbe kuna mikoa mingine ya Tanga kama mwenzangu alivyosema mwenyekiti, na Tanga na Manyara hamna yoyote aliyojitokeza kusimamia. Kwa hiyo mwakani tunaahidi kama sisi tutapata na vibali vya kusimamia, tutasimamia pia na hizo kanda ambazo zimesalia, kwa sababu umoja ni nguvu. Tutatafuta wengine wote tuorganize ili tuweze kucover zile sehemu ambazo ziko empty sasa hivi.